Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia. Leo nimeamua kutembelea sehemu ambapo ni historia yangu ya kwanza iliyotia maumivu kwenye maisha yangu. Niliwahi kutoa historia juu ya maisha ambayo nimeyapitia, yako serious sana. Maumivu yale ndiyo yalitumika kama kunipatia nguvu. Niliyatumia maumivu niliyoumizwa, niliyatumia kama silaha katika sehemu hii. Nakumbuka nimekupa historia ya mwanamke ambaye ndiye nilimpenda ningali mdogo, na ndio mwanamke wangu wa kwanza kabisa, na ndiye na mtoto wangu wa kwanza kabisa. Lakini maisha, kutokana na maisha kuwa magumu, yalisababisha nikawa nimefukuzwa. Nadhani nilielezea kidogo. Sasa nimetafuta kuona opportunity ya kuweza kufika ili kuchukua kumbukumbu. Na hapa leo na ndio nataka kuelekea kwenye hiyo familia. Na haya ndiyo mazingira ambayo nikiwa miaka hiyo nilikuja hapa, nilifukuzwa kama mbwa. Najua kwenye maisha unaweza ukapitia vitu vingi kwa sababu hauna fedha, ukawa ni muhitaji, ukawa ukapoteza vitu muhimu unavyovipenda kwa sababu ya umaskini. Maskini kwa kweli hana sauti, na maskini anadharauliwa na kila mtu. Ndio maana nimefika hapa kwa ajili ya kukutia moyo wewe ambaye unapitia changamoto za kutukanwa, kudharauliwa, kuonekana kwamba hufai. Jipe nguvu. Matusi, kejeli ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, lakini tumia maumivu kama sehemu ya kukupandishia kama ngazi. Niseme tu Mungu akubariki. Nataka twende kwenye familia hiyo, na ndiyo mazingira yenyewe hapa ya twenzetu. Odi, odi, odi. Asante. Bibi, shikamoo.
Marahaba bwana, ujambo?
Unaendeleaje bibi?
Naendelea hivyo hivyo.
Pole sana.
Nimepita kwa baba.
Habari ya maendeleo ya hapa?
Nzuri tu.
Naona unachambua. Unachambua nini bibi?
Nachambua mpunga babu.
Unachambua mpunga.
Eh.
Sasa huu mpunga ambao unaonekana chini kuna nini? Kuna mabuji ya nini meusi? Hiki ni nini?
Sogeze sauti.
Kuna matope tope hivi haya.
Haya ni matope.
Eh.
Kwa hiyo ndio unachambua, unatoa mpunga.
Chambua sasa, nachambua nitoe mpunga ati ndio nikakoboe.
Sasa huu mpunga unaupataje bibi mpaka ukapate kukoboa huu? Unachambua mmoja mmoja?
Napeta tu hivi, napeta tu.
Unapeta tu hivi.
Eh, tunaona kama huu.
Sasa mbona sasa unakuwa umechanganyikana na udongo mweusi? Ilikuwaje mpaka ukachanganyikana na udongo mweusi?
Tunazoa. Tunakwendaga kuzoa.
Ulienda kuzoa kule shambani?
Eh.
Ni shambani kwako ndio ulikuta iko hivi?
Eh.
Ah, bibi.
Sio kushambana langu. Nakwendaga tu kwa wengine tunazoa.
Umezoa.
Eh.
Basi, kwa hiyo hapa unaweza ukatengeneza kwa siku kama beseni zima limejaa.
Eh, kama nimeanza asubuhi, beseni zinajaa.
Okay.
Eh.
Sasa unaonaje sasa na macho yameshakuwa mzee sasa?
Hivyo hivyo. Naona
Unaona kabisa mpunga mmoja mmoja unauchambua unatoka.
Moja moja hamna.
Hamna moja moja mna.
Tunaona yule mama unamuona anafanya hivi.
Okay.
Ehe, anafanya hivi.
I see.
Eh, unaona?
Ndio anaweka huko. Ah, kwa hiyo unanasia kupitia socks.
Eh.
Ah, hii teknolojia ni kubwa sana hii. Kwa hiyo hii kwa yani unanasia kupitia nini? Kupitia socks.
Ehe.
Maanake wenyewe lazima utanasa tu hapo.
Manake kuna mchanga sasa usifike.
Oh.
Mchanga unabaki huko.
I see. Ah, hongereni sana bwana.
Kwa hiyo kwa siku hii unaweza ukatoa hata beseni imejaa.
Eh.
Kweli?
Eh.
Se?
Ukipata tu huko upesi upesi kule unakwenda kuzoazoa, unakuja sasa unaanza hivyo.
Sasa wale ambapo unaenda kuzoa mle ndani hawapi kuwagombeza simu.
Siku hizi wamekwisha maliza.
Wamemaliza kuvuna wao.
Wote wamemaliza.
Kwa hiyo hivyo wameacha kama ni vitu tu vya shambani.
Ehe.
Aha.
Sasa ndio tunakwenda sasa sisi tunatoa.
Aha.
Hivi ni nini hicho?
Okay bibi, lakini haina shida. Mimi nimefurahi sana kukukuta hapa. Nimefurahi sana bibi yangu. Nimeona nije nikusalimie. Nikusalimie bibi yangu, Mungu akubariki. Hebu tukae kidogo sasa. Hebu njoo tuongee bwana binti.
Mkae. Mkae kidogo.
Ngoja nikae bibi, nimekuja kukusalimia. Mtazamaji, hii ndio familia ambayo nimekuwa nikikuelezea, ambapo ndo kuna mwanangu wa kwanza kabisa. Na fikiri leo nimetembelea. Na imani kuna mawili matatu unaweza kujifunza kitu kinachohusiana tu na maisha. Unaweza ukawa unanitazama katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, popote pale ulipo, kijana, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, tunajifunza. Kwa nimeona ni share na wewe kwa mara nyingi. Na huyu ndio bibi ni bibi yangu ambaye ndio nadhani kwamba yule mwanamke ambaye nilimpenda miaka hiyo na tukapata mtoto mmoja, na ndio mwanamke wangu wa kwanza kabisa. Kwa hiyo hii ndio familia. Nadhani ndio kumekuta shughuli za kiasili hizi. Nadhani kwa wengine, hata mimi mwenyewe imeni surprise kwa sababu ni kitu ambacho sio chepesi, lakini asili yao wanafanya hivi vitu na kunafanikiwa kutoa chakula ambacho ni kizuri kabisa. Na kingine ambacho kimeni surprise, bibi huyu ni amekuwa, lakini macho yake bado yanaweza kuona mpunga kama huu. Bibi, ina maana unaniona hapa vizuri?
Nakuona kuzuri lakini ila bado inani tu hivi.
Unaniona vizuri kabisa? Yaani kuna ile hali ya ukungu ukungu.
Ukungu upo lakini
Nikisogea kabisa hapa unaniona?
hapo ndio sawa.
Hapo unaniona sasa. Mtazamaji, bibi anasema bado anaona, na kilicho ni surprise zaidi ni kuhusiana na kuchambua huu mpunga katika mazingira haya. Yuko na mama hapa mwingine, yuko na mtoto hivi, yuko na mtoto hapa. Sasa mtoto huyu hapati shida juu ya vumbi hii mama, vipi? Hii vumbi haimwathiri mtoto huyu? Au wewe unaonaje? Uone kwamba huyu mtoto inamwathiri na kumwaffect hii vumbi huyu mtoto? So unamuona jinsi hali ya homa, jinsi inavyo haikatiki homa. Uone kwamba unamwaffect, ukupaswa kumweka hapa huku unachambua na kupepeta hizi. Uone kwamba unamwathiri mtoto? Eti. Si unamuona mtoto jinsi ambavyo anakuwa. Hebu jitahidi wakati unachambua hii, si ni vumbi eh? Hii vumbi ina athari hii kwa mtoto mdogo. Kwa hiyo unaupaswa huyu unapokuwa unachambua unamweka pembeni kidogo. Umeelewa vizuri? Sio vyema kabisa, hii itamwathiri hii vumbi. Huyu sio mtu mzima. Si unaona kama hii hali, unaona ana homa sasa hivi. Sasa homa zinakuja kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo sio vizuri kumweka katika mazingira. Ni heri bora angekuwa kama hawa wakubwa, kama hawa wameshazoea vumbi. Unaona, kwa hiyo usifanye hivyo. Najua kabisa itakuwa inamwathiri. Ukiona kwamba unataka kufanya hii kazi yenye vumbi, mweke mtoto pembeni, bembeleze mlaze. Umeelewa mama yangu? Okay. Sasa mtazamaji, nataka tuongee na nataka tuongee kidogo, alafu baadaye nitakuelezea mawili matatu juu ya maisha ambayo nimeyapitia hapa. Nafikiri huyu ndio mrembo, huyu ndio mrembo wa pekee ambaye miaka hiyo sasa mambo yakawa yamebadilika. Maisha ni sehemu ya kwenda hivyo. Lakini huyu ndio mrembo pekee ambaye maisha yangu ndio mwanamke wangu wa kwanza kabisa toka enzi hizo za mapito yangu. Nimekuwa nikizungumzia sana katika hali halisi. Leo nimepata opportunity ya kutembelea huku kwenye hii familia na nimefurahi kwa sababu nimefika, nimemkuta bado yuko ana energy kabisa.
Ana nguvu, ana power, pia bado ana appearance, bado hajapoteza appearance. Hilo ndio namshukuru Mungu kuwa bado yuko hai. Nafikiri unatamani kumuona mwanangu yule wa kwanza ambaye nimekuwa nikizungumza. Alizungumza kitu kimoja ambacho ni kizito sana, akasema, babu, ina maana wewe umekosea umri, ukunizaa katika umri huu, mimi ni mtu mzima. Akaniambia mimi nimekosea umri kwamba yani ule umri niliompa maana yake yeye aliona ni tunamuonea umri. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu cha kujifunza hapa, ndio maana nimepita. Baadaye nitajaribu kukuelezea zaidi ni nini natamani kukuelezea. Kwa niko naye hapa huyu mrembo, nadhani basi hoja tutazungumza naye baadaye. Nafikiri miaka hiyo kulikuwa na nyumba hii, miaka mingi imepita sasa. Hii ndio ilikuwa nyumba pekee ambayo ilikuwepo hapa. Usiogope mama, mbona unaogopa? Hii ndio nyumba pekee iliyokuwepo katika miaka hiyo, miaka ya zamani sana. Hii ndio nyumba. Kwa miaka imepita, yani manake mpaka hapa nimekuwa na kiwaraza, sio mchezo. Kwa hiyo miaka imepita sana mpaka nimepata kiwaraza, nimepata ndevu hizi. Miaka imepita. Usije ukakata tamaa. Maisha usijikatie tamaa kabisa. Maisha ni kumtumainia Mungu, na Mungu wa mbinguni anafanya vitu kutokana na jinsi unavyomtumainia. Kwa nimefika hapa, ni moja ya kujifunza. Hichi ndio kitu nimeona ni vyema zaidi niweze kukuletea leo. Basi twende moja kwa moja kwenye break, alafu baadaye tutakutana sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unajua leo nimetoka hapo kwenye ile familia ambayo nimekuwa nikitoa ushuhuda wa maisha kwamba kijana usikate tamaa. Lakini kitu ambacho nataka kuongezea ni kitu kimoja tu kwenye familia hii. Nimetoka kwenye hiyo familia ambayo nimekuwa nikitoa ushuhuda kwamba ndo sehemu ya kwanza nilipojeruhiwa. Mwanamke yule umemuona. Na unajua unapokuwa una hela utapenda mwanamke yoyote yule. Na utapenda mwanamke na hapo kwa sababu yani ndio hivyo. Yani utajiona ndo huyu mwanamke ndo kila kitu. Nikimwacha huyu sitafanikiwa, sitapata. Kuna vijana wako hapo, kumbe kinachomtesa hapo ni maisha tu magumu. Ni hali tu mbaya ya uchumi. Kwa hiyo unajikuta unasema siwezi kuishi bila wewe. Kumbe kinachokutesa wewe ni uchumi tu umekuwa mgumu kwenye maisha yako. Lakini kumbe huyo mwanamke watu ukimwacha, yani utampata mwanamke mzuri zaidi ya huyo. Kwa hiyo nimekuonyesha hiyo familia ambayo nimepita leo kwa lengo tu la kukupa reality ya kitu ambacho huwa ninajaribu kukufundisha kwa kumaanisha kabisa kwamba kwenye haya maisha usikate tamaa. Unaweza ukaumizwa kwenye mahusiano ukiwa hauna fedha, hauna vigezo. Lakini ni nini ambacho ninachotaka kusema? Ninachotaka kusema kwamba tumia maumivu yale ambayo mtu anakupatia. Tumia maumivu yule mwanamke, yule mwanaume ambaye amekukataa, amekuona ufai kwa sababu ya udhaifu ulionao. Tumia maumivu. Familia fulani imekutenga, mtu fulani amekuacha, mtu fulani amekuona ufai kabisa, ufai, hautafanikiwa, amekutamkia maneno mabaya. Natamani kukuambia jambo moja hivi. Tumia hayo maneno mabaya. Tumia hayo maneno mabaya. Tumia hizo silaha wanazo kutumia, zifanye kuwa silaha. Hayo maumivu, hicho kipindi kisipite pasipo kukifanyia jambo la kueleweka. Ile hasira, yani ule uchungu, yani utumie muda huo kutafuta fursa. Tafuta fursa, jitahidi kwenda huku na kule. Tumia kitu, tafuta, jaribu huku na kule, jaribu huku na kule. Usianze kutafuta sijui nifanyeje. Usianze kulia sasa, nifanyeje, nimekataliwa, siwezi bila wewe, nitakufa wewe, ukiniacha mimi nitakufa. Oh my God, oh jamani, unapiga piga na kugaragara, siwezi kuishi, nitafanyeje, wewe ndio kila kitu. Sikiliza nikueleze jambo moja. Mungu anajua kesho yako ukimtegemea. Hapo ulipo unawezekana umeumizwa, hapo ulipo umedharauliwa sana, hapo ulipo umetengwa, umekataliwa kwenye kazi, umekuwa marafiki zako wamekukimbia, umeonekana ni dhaifu kwa sababu ya udhaifu wako wa maisha. Inawezekana kwa katika historia yangu hii ya huyu mwanamke na hii familia nilipigwa hapo. Umeiona hiyo familia? Nilipigwa mchana, nilitukanwa, nikadhalilishwa huo mtaa wote niliokuonyesha. Kijiji kizima hicho miaka hiyo kiliweza kunishambulia. Na mwanamke yule ndio umemuona. Anaitwa Zaituni. Kwa Kwa hiyo kwangu mimi niliona hiyo ndio mashallah. Na mimi nikaiva, upendo ulinisukuma. Nikasema mama yangu nakufa, nakufa, lakini nikafikia hata nikasema oh, kwa nini mimi nimezaliwa kwenye umaskini? Unajua ile roho ije, kwa nini nimezaliwa kwenye umaskini? Ilipokuja ile roho nikamwambia Mungu, wewe si upo, unabariki hata watu hawajasoma, unabariki watu wa aina zote, naomba unisaidie. Mungu alisikia katika maumivu. Ukililia Mungu, acha kumlilia mwanadamu, acha kumpigia, acha kugaragara, acha kugaragara, kagalegale kwa Mungu, na wakati huo Mungu ndo anashika, anashuka. Kwa hiyo niligaragara kwa Mungu, nikaamua kumtafuta Mungu, na leo amebadilisha historia. Natamani na wewe ubadilishiwe historia. Niliwahi kurudi tena hapo miaka fulani nikiwa katika maisha yamebadilika kabisa. Nimekupa historia hapo, utaweza kwenda kugusa linki ile inayozungumza hiyo historia ya ni somo kubwa sana nilitoa pale, ile somo ambalo mke wangu sijajua lilisemaje lile cover. Nitakuonyesha hapo, utaliona hilo cover, utaenda kulinki hapo hilo nimezungumzia kuhusiana na mke wangu. Hilo cover niko amenilalia mgongoni yule mwanamke. Kwa hiyo ina maana utaenda utasikiliza ujumbe na ushuhuda huo ilikuwa kwaje. Sitauelezea sana hapo. Lakini ukishabarikiwa, amwambiwa hivi, lipa ubaya kwa wema. Adui yako anapokuwa na shida, mpatie chakula. Ukifanya hivyo utampalia kala nini? La moto. Hiyo ndio Biblia. Sasa wewe ukishabarikiwa usianze sasa nakuja kukulipa kisasi, nachuja, alafu unakosa hata situation, hata kumsalimia, hata kumpa na kuongea naye. Sikiliza, usimfanye mzazi mwenzako kuwa adui. Usimfanye mtu yeyote aliyekutenda kuwa adui. Usimfanye mtu aliyekuumiza. Huyo ndio amechochea. Ina maana sasa hivi yule mwanamke pale alichochea, hiyo familia ilichochea hasira za kumtafuta Mungu kwa nguvu, zilichochea hasira za kuinuka kutafuta maisha, za kujitambua. Ina maana huenda zile kuto kukataliwa, kuto kutukanwa, kuto kuachwa. Ina maana kwamba hapo huenda ningekuwa nimeshakata tamaa ya maisha yangu, nisingefika hapa nilipo. Ningeendelea tu, hey, jamani nimekwenda, siwezi bila wewe. Kuna vijana hapo wanalia kwa wanawake, siwezi bila wewe, nikifa sasa nitakufa, ni jamani nitakufa. Usilielie kijana, lia mbele za Mungu. Yule mwanamke unajua ukilialia ndio anakususa na miguu, anakupiga na miguu hivi. Hivi umeshagawahi kuona? Ndugu yangu mmoja alikuwa amekuja nyumbani bila hela. Alipokuja nyumbani bila hela, kilichotokea ni nini unajua? Sasa amekuja nyumbani bila hela, mwanamke anamwambia, we mwanaume suruali tu, we nini nini, mimi bwana mimi sikutaki, unajua. Mimi sikutaki kabisa, mwanaume suruali. Akamwambia hivyo mwanamke. Yule ndugu akaanza kulia, akapiga magoti, siwezi bila wewe, nisaidie tu uwe na mimi, siwezi bila wewe. Mwanamke anasema pumbavu. Sasa wewe mwanaume mpaka unaambiwa pumbavu. Sasa yule mwanaume alipoona kwamba mwanamke akaona kwamba huyu mwanamke, huyu mwanaume vipi, mwanaume mwenye suruali, nataka nikuadhibu fimbo hapo. Yule mwanamke akaamua kumwadhibu, kwa nini unakosa hela? Kwa sababu yule mwanaume hana akili timamu za kujielewa. Akasema bora uniadhibu kuliko kuniacha. Akalala hapa, akategesha makalio hapa. Mwanamke akachukua fimbo. Kwa nini maisha magumu? Kwa nini upate hela? Akaanza kumchapa. Kwa siku nyingine upate hela, upate huko anachapa, wanamwambia. Na mwanaume analia, hey! Ninacheka kama mazuri, lakini nakutia moyo. Ukiona mtu anakuumiza kwenye maisha yako kwa sababu ya udhaifu wa maisha, mapito, yatumia hayo maisha, yatumie hiyo nafasi, ule uchungu, kulia mbele za Bwana. Kama anataka kukuacha kwa sababu ya maisha, usihangaike naye, mwambie mama, unajua kuna kesho. Basi wewe nenda, halafu mwambie Mungu kutumia huo muda maisha. Kama kuna bosi wako amekukataa, ndugu yako amekukataa, marafiki wamekutenga, kwa chochote kile, tumia hiyo situation. Na hizo ndo situation. Ngoja nikwambie, mtu anayekataliwa Mungu waga hamkatai. Huo muda tu ukishaelewa kwamba yupo Mungu ambaye hamkatagi mtu. Marafiki wakikukataa, mke akikukataa, mume akikukataa, ndugu, ofisini, kazi, huo ndio muda. Hakuna mwanadamu aliyemwendea Mungu akamkataa. Itumie nafasi. Kwa hiyo usije ukalipa kisasi kwa wakati mwingine, kama ambavyo mimi nimefanya hapo. Wale sasa hivi ni familia friendly. Bibi nimemkuta bahati mbaya yule mama ambaye aliyefanya hayo madhara, na ninazungumza na wazazi sasa. Wazazi, msiangalie pesa sana. Ina maana hii familia ya yule binti sasa hivi hapa ilipo inapitia changamoto za maisha kama ulivyoona, na ndio bibi aliyesalia hapo, lakini Unavyoangalia hapo kwamba waliofanya maamuzi ni wazazi. Walitazama hapa wakaona tena yule ambaye ni tajiri miaka hiyo alikuwa anauza mapapai. Anaenda kuchuma mapapai huko, analangua mapapai. Sio kwamba alikuwa na mashamba, alikuwa anachuma mapapai, anakuja anauza, kipindi hicho anauza 200, 300 anauza, ndio anaonekana sasa yeye ana hela. Kwa hiyo mwisho wa siku wale wazazi wakarubunika, wakaona kwamba wamuozeshe huyo, wakamuozesha na mtoto wangu tumboni. Umenelewa? Kwa hiyo tu kitu ambacho ninatamani kukueleza, usifanye maamuzi wewe mzazi kwa sababu ya tamaa ya fedha kama walivyofanya hapo. Waliona kwamba mimi sina pesa, sina nyuma wala mbele. Hawakujua kwamba Mungu anaweza kageuza kibao, kibao kikageuka hivi. Sisemi kwamba mimi na maisha mazuri, sisemi kwamba mimi na hela, ila tu nimefika stage ya kutoka katika ule uhitaji. Na hata katika stage hiyo wao ndio sasa wamerudi nyuma sasa, kwamba unaporudi pale unaona kwamba wako kwenye situation ambayo sio njema. Nadhani umeona pale. Sifurahi ila na kutolea huu kama ushuhuda, lakini mimi nimesimama kwao kwa lengo la kuwasaidia na kuwasapoti. Nitasaidia ile familia hii. Huo ndio wema tunapaswa kufanyaje? Nimesimama hapa, kuna vitu vidudu vidudu vinaruka, maana ni usiku. Natamani kukuelezea hivi, niko vijijini kabisa huku. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikazungumza kitu kimoja, mimi naamua kusupport. Tenda wema, tenda wema. Yule mtu aliyekukataa mtendee wema, acha kufanya na kubloki na kufanya. Unajua vijana siku hizi mkoje na kubloki sasa, yani tena na marafiki zangu na kunyang'anya na nini, na kunyang'anya na suti uliyovaa, na kunyang'anya na gari, na kunyang'anya na kitu fulani. Usifanye hivyo, jiamini ya kwamba Mungu atakupa, atakuinua tena. Nikutakie neema, usilipe kisasi katika baraka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ndio mlipa kisasi. Fanya wema kwa adui yako ili Mungu azidi kukubariki zaidi. Mpende adui na kumwombea. Mpende mwanamke aliyekusaliti, mpende mwanaume aliyekusaliti, mpende mtu aliyekufanya wewe ukaichukia dunia ikakusababishia kumuona Mungu wa mbinguni. Huko ndiko kumfanya Mungu akufurahie na kukuongezea baraka. Usilipe kisasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na hata kama ukakuta anapitia changamoto, mzazi mwenzako uzana, msaidie. Shida inayokuja unakuta mtu anafanya uadui mpaka kwa watoto na nini, anafanya uadui. Sikiliza, usifanye uadui kwa watoto. Angalia damu ile ambayo hiyo damu haina hatia, na ndicho tulichokifanya. Niseme tu wachungaji wengi naye wako na changamoto hizo. Nyinyi wachungaji msitumike bila kuangalia mlikotoka. Angalieni hata watoto walioko kule, endeleeni kuwasaidia. Hata kama huko mlikuwa maisha yenu yalikuwa magumu, watu wamewatenda, Mungu akawainua, watumishi wa Mungu. Tujifunze. Wewe hujawa mtumishi hapo kupitia, wewe umepitia changamoto ndio maana ukaja kuwa mtumishi hapo. Mungu amekutengeneza kupitia changamoto nyingi, na ndio maana kwamba imefikia stage hiyo, umefika hapo, Mungu amekufikisha hapo. Sasa utumishi wako udhibitishe sasa kule Mungu alikokutoa, halafu ukaanza kuthibitisha kwa vitendo. Vithibitishe kwa vitendo. Wasaidie, wahurumie, wapiganie, waombee, wapende, wajali. Mungu akutakie na akubariki, nikutakie neema na baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana. Usilipe kisasi. Asante sana. Wewe nini?